KTN News.
Tukiachana na hayo, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa kinara wa upinzani Raila Odinga dhidi ya kuandaa maandamano siku ya Jumanne, yani hapo kesho. Rais Ruto ambaye aliongoza maadhimisho ya sherehe za Labor Day kwenye bustani ya Uhuru hapa Nairobi, amesema serikali haitaruhusu uharibifu wa mali na ukiukaji wa haki za Wakenya ambao hawashiriki maandamano hayo. Hii ni baada ya upinzani kusisitiza kuwa wataendelea na ratiba ya maandamano yao licha ya serikali kuyaharamisha. Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Mkwaruzano kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga unazidi kushuhudiwa. Rais Ruto akitoa tahadhari kwa upinzani kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya waandamanaji kwenye maandamano yanayotarajiwa kuongozwa na Raila Odinga Jumanne.
Haiwezekani, sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa, biashara ya mwananchi kuharibika, kazi ya mwananchi kuharibika, watoto wetu ati wasiende shule, ati kwa sababu kuna watu wanataka kutulazimisha ati tugawane serikali. That one will not happen.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, maandamano ya awali ya upinzani yamesababisha maafa na uharibifu wa mali yakitishia kukandamiza uchumi wa Kenya.
Ati walienda Kawangware wakaharibu biashara ya wananchi. Mwananchi ameng'ang'ana, ako na biashara yake hapo, ameweka 5,000. Wewe unakuja na goons na wahuni 1,000, 2,000, wanakuja wanasambaratisha ile biashara ya ule muungwana, wanakuja wanaharibu kioski ya watu, wananyang'anya watu mali. Hiyo will not happen in Kenya.
Wandani wa Kenya Kwanza wanahoji kuwa hatua ya Raila Odinga kurejelea maandamano licha ya kuwa mchakato wa mazungumzo umeanza ni dhihirisho kuwa Odinga hatilii maanani mazungumzo hayo.
We still urge them to consider to proceed in the bipartisan talks in Parliament. In the unfortunate event that they decide that they don't want to go that route and they want to go to the streets, they must understand that the president has a constitutional duty to protect life and property.
Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi COTU Francis Atwoli, ambaye alikuwa mwandani wa Raila Odinga na mpinzani mkuu wa Ruto kwenye uchaguzi mkuu uliopita, akiwarai wafanyakazi kususia maandamano hayo, akitoa wito kwa Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Mimi ndio nilisema miti ikatwe. Miti ilikatwa Sugoi. Ha? Mimi nilikuwa kwa ndoto zangu tu. Mtu kukutoa ni shida, atakutana na bunduki mbali sana. So let's not dwell on impossibilities, things that cannot happen. Let's accept as you lose.
We have no time for unnecessary destructions to the economy. It is time for us to close ranks, pull together, and work with the government and make sure that we can enhance the stability, particularly economic stability of this country.
Misimamo mikali kati ya serikali na upinzani ikiibua hofu ya makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Tayari polisi wameharamisha maandamano hayo. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo na si ndoto kama ulivyoelezewa pale na katibu Atwoli. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, nitarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi za siku. Usiende mbali.